Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu wawili kwa mahojiano kutokana na taarifa za mtu mmoja jinsi ya kiume kudondoka kanisani akiwa anasafiri kwa ungo wa kichawi au kishirikina, kwamba tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 3 za asubuhi huko katika kituo cha polisi Kibaha mkoa wa Pwani, Emmanuel Paulo Karata miaka 35, mchungaji wa kanisa la Pentecost Gospel Mission lililopo Kibaha mkoa wa Pwani, alitoa taarifa za mtu mmoja ambaye baadaye alifahamika kwa jina la Basenga Sylvester Mateo miaka 59, mkazi wa Miswe wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani, akiwa anasafiri kwa ungo wa kishirikina ama ungo wa kichawi, alidondoka kanisani hapo na kuleta taharuki kubwa kwa waumini. Ilielezwa kwamba siku ya tukio kulikuwa na ibada ya mkesha ambapo mtuhumiwa akiwa na wenzake sita alidondoshwa kwa sala za maombi ya waumini na mchungaji wao, na wenzake sita walifanikiwa kutoroka kishirikina au kichawi. Ili kudhibiti taharuki iliyotokea kanisani hapo, mchungaji wao alimchukua mtu huyo au mtuhumiwa kwa sasa na vifaa vyake vya kishirikina na kumweka ofisini kwake hadi asubuhi ambapo polisi walifika na kumchukua. Katika uchunguzi wa jeshi la polisi ilikuja kubainika kwamba tukio hilo lilikuwa ni tukio la kutengeneza kwa lengo la kuwalaghai ama kuwahadaa waumini na wananchi kwa ujumla kwa lengo la kupata waumini zaidi kanisani hapo. Lakini pia ilikuwa ni lengo la kujipatia kipato. Huyu Basenga Sylvester Mateo, yeye alijinasibu kuwa ni yeye pamoja na wenzake alijinasibu kuwa ni mchawi na kwamba walitoka eneo la Msata Bagamoyo kwa lengo la kuja kanisani hapo kuwapima imani waumini wa kanisa hilo jinsi gani wana imani kubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Aidha, mtuhumiwa alikuwa ameahidiwa kulipwa shilingi 50,000 baada ya kutekeleza azma hiyo ya kilaghai. Katika mahojiano, ni kama nilivyosema, ilikuja kubainika kwamba hilo lilikuwa ni tukio la kutengenezwa ambalo lilifanywa kati ya mchungaji na mchungaji wa kanisa hilo na huyu mtu ambaye alibainika kuwa mshirikina. Mtu huyu alikuwa na vifaa ambavyo ni pamoja na nguo ya kaniki, lakini ungo ambao ulisadika kwamba ndio alikuwa anatumia kusafiri. Alikuwa na kibuyu kinachosadika kuwa ni cha kishirikina, matunguli, lakini pia alikuwa na pembe ya mnyama. Jeshi la polisi katika tukio hili linatoa tahadhari na onyo kwa watu wachache hususani ambao tunawaamini kuwa ni mababa zetu wa kiimani, kuchukua tahadhari kubwa kuacha kuwarubuni wananchi au kuwahadaa wananchi kwa lengo la kupata waumini wengi. Lakini pia tutoe wito kwa waumini kuwatathmini na kuwafahamu vizuri viongozi wao wa kiimani ili kusilete taharuki na hasa kuepuka hawa viongozi wa kidini ambao wanakuwa na lengo la kujipatia kipato kwa nia ovu. Asanteni kwa kunisikiliza.